Albaiti alayhimussalam, tuhudhurie. Tulihimizana sana katika kufaidika na masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama hauna dharura ya msingi, dharura ngumu, ni vizuri ukashiriki, kwa sababu kufanya hivyo, nasi tukiondoka katika ulimwengu huu, watakaobaki kuwa katika maisha haya watatukumbuka. Na kama tunavyosema siku zote, hakuna kitu kizuri kama marehemu akakumbukwa na ndugu zake walioko hai, wakampelekea zawadi ya kisomo cha Qur'ani, zawadi ya ziara ya Ashura, zawadi ya majlisi ya Imam Hussein, na mwisho ikawa ni dua. Ndicho anachokipenda sana marehemu huko aliko, na sote tutaishi maisha hayo, sio ya mtu fulani na fulani, sote tutaishi maisha hayo. Kwa hiyo inshallah tujitahidi saa 10:30 tutakapoanza masomo yetu haya, tunaomba tushiriki kwa pamoja, kwa wale ambao hawatakuwa na udhuru mkubwa wa kubanwa na shughuli, bihaqi Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunaendelea na mazungumzo na darsa letu la Surat An-Naba, sura ambayo imepewa jina la habari, la kupashana habari, ya kufikishana, ya kuelezana. Na jana tulizungumza kwa urefu kuhusiana na swala hilo, kama ambavyo kabla ya hapo tulizungumzia fadhila ya sura hii kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama alivyosema vile vile Al-Imam Al-Hussein alayhi salam kuhusiana na utukufu na fadhila ya sura hii. Na leo tunaendelea tukimalizia pale tulipoishia, na huku tuendelee kwa uchache yaliyoko mbele yetu. Na tulisema tunaenda kidogo kidogo ili wengi wetu tuweze kuifahamu, kuisoma na kuihifadhi. Na aya ya kwanza inayoanza na amma yatasaalun, kwa namna tunavyolirudia rudia au tunavyoirudia rudia aya hii, naamini hata kama mtu hakufika katika sura hii alipokuwa madrasa, naamini pia atakuwa ameshika jambo au ameshika kitu katika kurudia rudia kwetu. Amma yatasaalun, aya ya kwanza ambayo tulisema wanaulizana nini? Mnaulizana kuhusiana na habari gani? Mnaulizana nini? Ni habari ipi hiyo ambayo mnaulizana? Mwenyezi Mungu akajibu bila ya kuwasubiri nyinyi mtoe majibu ya habari hiyo. Huenda wangeambiwa watoe majibu, basi kila mmoja angetoa majibu mengine ya uongo kuhusiana na habari ambayo wanaulizana, wangeficha. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akaeleza wanachoulizana hawa watu na mnachoulizana nyinyi, mnaulizana anin nabai al-azim, mnaulizana kuhusiana na habari kuu, habari kubwa. Neno adhim katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amelitumia katika matukio makubwa makubwa tu. Unaona anapotumia Siku ya Kiyama na mtetemeko ule, ardhi kutingishwa na watu kutoka makaburini mwao, akaliita swala hilo ni swala adhim. Inna zalzalata shay'un adhim, akaliita ni adhimu, ni kubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio, na hiyo siku ya Kiyama bila shaka ni jambo kubwa linatingisha, kama katika sura nyingine ambayo ni iko wazi kwetu sisi, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Mtingishiko ule wa kutingishwa ardhi, matetemeko yale, parapanda lile takalopigwa, itakuwa ni mfadhaiko mkubwa sana kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu wanadamu. Mnapotoka makaburini, mnapokimbilia katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtingishiko ule ni mkubwa. Kwa hiyo lugha ya Mwenyezi Mungu aliyotumia ni shay'un adhim, ni jambo kubwa. Na hapa vile vile akatumia neno lile lile, habari mnayoulizana mpaka mkazozana, mpaka mkahatilifiana, mpaka mkachukiana, ni habari kubwa, kwa sababu kama ingekuwa ni ndogo msingefikia hatua hiyo ya mzozo uliokuwa mkubwa. Kisha akasema habari hiyo bwana, alladhi hum fihi mukhtalifun, habari hiyo mmetofautiana sana, mmekhatilifiana sana. Aya tatu hizi ndizo tulizozisoma jana, na naamini kabisa kuwa tumezikariri hata kwa usomaji wake, lakini tukaelezea vile vile. Wengine wamesema wanabishana kuhusiana na bi'tha, wengine wakasema wanaulizana kuhusiana na kufufuliwa, lakini maelezo ya Bwana Mtume na maimamu na maneno yake Amirul Mu'minin ambayo tuliyasoma jana, yote haya wakasema habari hiyo kubwa ni wilayatu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ni kweli kuhusiana na Imam Ali mzozo ni mkubwa, pamoja na utukufu wote kama tulivyozungumza jana. Waislamu takriban wote na mufasirina waliokuwa wengi wanaeleza kuna aya zilizoteremka kumwelezea Imam Ali alayhi salam moja kwa moja kama yeye ni zaidi ya aya 300. Aya zaidi ya 300 zikimzungumza, zikimuelezea Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hizi aya 300 ni nyingi mno. Alafu mtu huyu anayezungumzwa na Mwenyezi Mungu katika aya 300 ni nyingi, zinashinda aya za faradhi zingine nyingi tulizokuwa nazo, na hizo faradhi au mengine yamekuwa ni maarufu zaidi kuliko hizi aya 300 za kumzungumza Ali bin Abi Talib. Zimefunikwa, hazijulikani pamoja na uwingi huu. Na zaidi akawa peke yake anaitwa Amirul Mu'minin. Hakuna sahaba hata kwa kuitana tu kawaida anayeitwa Amirul Mu'minin isipokuwa ni Ali bin Abi Talib alayhi afdalus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sifa hii tu peke yake ingewafanya Waislamu wazinduke na kuangalia, na kisha wazisome na zile aya Ambazo zinahusiana na yeye tu. Tuna aya ya kutoa sadaka, kutoa pete yake akiwa msikitini, na iko wazi kwa Waislamu wote mapokezi yake. Anarukuu huku anampa ishara muombaji achukue pete yake. Ni Qur'ani, iko wazi. Tukio ambalo limekuwa likitukuzwa na Waislamu wote na halina ikhtilafu kwa Waislamu wote. Kama ikhtilafu ziko ni zile ndogo ndogo. Swala la hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nani aliyolala katika kitanda cha Bwana Mtume siku hiyo ya kuhama Bwana Mtume kutoka katika mji wa Makka kuelekea Madina? Hijra inasomeshwa mpaka katika madrasa wa watoto wadogo. Aliyolala ni yeye, na kisha akarejesha amana za watu walizoachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Lakini pamoja na hizi aya zote na mengine ambayo yanamgusa moja kwa moja katika historia, lakini bado Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, bado watu wanalumbana kuhusiana na yeye. Ndio hii habari kubwa ambayo umma wa Bwana Mtume tumehatilifiana. Zaidi ya hapo, wakina mama juu mnapiga kelele. Zaidi ya hapo, hakuna katika masahaba wa Bwana Mtume, pamoja na kuwa Waislamu tunawaheshimu masahaba, tunaona ni bora wameishi, walikuwa ni watu bora kwa sababu walikuwa na Bwana Mtume. Lakini Ali bin Abi Talib ambaye ni sahaba mkubwa, na sote tukasema ndio wa mwanzo katika kusilimu, japokuwa hajawahi kuwa kafiri mpaka asilimu, lakini tuchukue lugha inayosema ndio wa mwanzo katika kusilimu, ndio sahaba aliyolaaniwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote katika ulimwengu. Miaka 80 na kitu akilaaniwa katika membari. Kile kisomwa hutuba ya Ijumaa, zikisomwa hutuba za siku ya Idi, kuna kipande maalumu cha kumlaani Ali bin Abi Talib na kumlaani Fatima Zahra na kumlaani Al-Hasan wal Husaini alayhim afdalu salatu wassalam. Laana kwa miaka mingi. Walikuwa wamefanya nini? Na wakati ule ule tunasoma hadithi ya Bwana Mtume kusema kizazi changu ndio hawa, ahlu baiti zangu ni hawa, shikamaneni nao. Lakini bwana walilaaniwa. Tena wanalaaniwa katika zama ambazo sio za miaka mingi au karne nyingi zimepita, ni kwa muda mfupi sana. Kufariki kwa Bwana Mtume, membari zikaanza kutumika kumlaani, mpaka alipokuja mmoja katika makhalifa baada ya miaka zaidi ya 80 ndio wakatoa kile kipande cha kumlaani Imam Ali, ndio kikawekwa kipande hiki cha aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Hii aya ambayo inasomwa sasa hivi katika membari iliwekwa baada ya miaka zaidi ya 80, hiyo aya hii ikawekwa, badala ikatolewa kile kipande cha kumlaani Ali na Fatima na Hasan wal Hussein, ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kutokana na hayo ndiyo yalikuwa ni maudhi mtume yoyote kama nilivyoudhiwa mimi, ni maudhi kama haya ya kulaaniwa kwa familia yake, watu kuhatilifiana katika yale aliyoyataka Bwana Mtume watu wasihatilifiane nayo. Ndio maana hata unaposoma aya hii na ukarejea katika tafsiri, wa minhum, miongoni mwenu nyinyi Waislamu, alladhina yu'udhuna an-nabii, miongoni mwenu nyinyi Waislamu ambao mnamuudhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa yaquluna huwa udhunun. Wanasema nini Waislamu hawa? Wanamwita Bwana Mtume ni sikio, udhun. Wa yaquluna huwa udhun, kuwa Bwana Mtume ni masikio tu. Mwenyezi Mungu anawajibu, anawaambia, kul, ewe Bwana Mtume, waambie hawa Waislamu wanakuita wewe ni masikio. Ukiliangalia ni kama vile wanamtukana, kama vile wanamtania Bwana Mtume, ni masikio. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume wajibu kwa hayo maneno, waambie udhunu khairin lakum, waambie masikio ni bora zaidi kuliko nyinyi. Masikio ni bora zaidi kuliko nyinyi. Yu'minu billah, masikio haya yanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'min lilmu'minina wa rahmatun lilladhina amanu minkum. Zaidi ya hapo, masikio haya ndiyo rahma kwenu nyinyi. Yaani rahma mnazoziishi nazo hapa ni kutokana na masikio haya. Masikio haya ndio huruma kwenu nyinyi. Walladhina yu'dhuna rasulallah lahum adhabun alim, wale wanayemuuzi hivi Bwana Mtume, kumuita masikio, hata kama Bwana Mtume anawaambia masikio haya ni bora kuliko nyinyi, masikio haya ndiyo rahma, masikio haya ndiyo imani. Ni aya inazungumza, ni maneno haya Mwenyezi Mungu. Masikio haya yameitwa rahma, masikio haya yameitwa ni imani, masikio haya yameitwa sifa zote njema, lakini bado wanamtania na kumuita udhun. Sasa ukirejea katika tafsiri zetu za maasumina za Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume au Mwenyezi Mungu anapomwambia waambie masikio haya ni bora kuliko nyinyi, tafsiri zetu zote zinasema masikio haya ni nani? Ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kuwa Bwana Mtume alikuwa akimsikiliza sana Imam Ali, ndio wakamwita huyu ni masikio tu. Yaani kila jambo anataka azungumze na Ali, anataka msikilize Ali. Hao ni nani? Ni Waislamu wanayetajwa hapa, si makafiri. Ndio Qur'ani inazungumza wa minhum, si makafiri wanayetajwa hapa, si washirikina wanayetajwa hapa, ni katika nyinyi. Kikundi ni ile tu anamwona Bwana Mtume yuko na Imamu Ali amemsikiliza, amemwacha kwenye kitanda chake amelala. Alipohama akafika kule akaanza kuunga undugu fulani, kuwa na ndugu na fulani, huyu ndio ndugu yako, mchukue huyu, mchukue huyu, akawagawanya wote, akabaki Ali bin Abi Talib. Imamu Ali akamwambia, bwana, mimi nimebaki peke yangu, hujanichagulia ndugu. Akamwambia, wewe ni ndugu yangu, anta akhi wa wasiyi wa khalifati, wewe ni ndugu yangu, wewe ni wasii wangu, na wewe ndio khalifa wangu. Kayazungumza wazi Bwana Mtume, yeye ndiye amemchukua kuwa yeye ni ndugu.
Wengine wote waligawanywa, tena na wagawanya baina Ansari na Muhajirin, wenyeji na wageni. Yaani mwenyeji anapewa mgeni ili apate sehemu ya kulala, sehemu ya kula, sehemu ya kupumzika. Bwana Mtume yeye na Imamu Ali wakasema sehemu yetu sisi ni hapa kwenye huu msikiti tunaujenga. Hawakwenda katika nyumba ya mtu, lakini wengine wote waligawana. Kuwa wewe ni mwenyeji wa mji huu, mchukue fulani aliyotoka Maka ambaye ni mgeni, ukae naye nyumbani kwako. Aliwatawanya hivi, aliwagawanya hivi, isipokuwa Ali bin Abi Talib alibaki na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hali kadhalika katika moja ya vita vile vile, baada ya Imamu Ali kupewa majukumu ya kugawanya, ya kuwagawia ngawira masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, akagawanya kwa kipimo alichokuwa anakijua yeye Ali. Wengine wakavuta midomo, wakanuna, wakasema Ali amependelea. Kuna wale wakubwa wakubwa ambao wanajiona wao ndio wenye haki, wanajiona wao ndio humu humu, huwa wanataka wapate kingi zaidi na wapate wa mwanzo zaidi kuliko wengine. Imamu Ali kila aliyoko mbele yake yuko sawa na mwenzie, yuko sawa na mwenzie, yuko sawa na mwingine. Hakuna bora mbele ya Imamu Ali, kama ambavyo hakuna bora mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni ucha Mungu wenu. Si kabila lako ndio bora, sio maumbile yako ndio bora, sio utaifa wako ndio bora, sio rangi yako ndio bora. Ubora ni inna akramakum inda Allahi atqakum, bora ni huyu ambaye ni mcha Mungu. Haangaliwi mtu cheo chake wala mali zake. Kwa hivyo Imamu Ali aliwagawanyisha hivyo. Wale ambao waliona kama vile wamedharauliwa kwa kujiona kuwa wao ni watu wa kupewa upendeleo, wakavuta mdomo na wakaona hii ndio njia nzuri ya kwenda kumsema Ali bin Abi Talib kwa Bwana Mtume, ili punguze yale mahusiano yale, ili punguze ule ukaribu ule. Wakaona hii ndio njia nzuri ya kwenda kumchongea. Wakaenda mbio mpaka kwa Ali bin Abi Talib, wakaenda mbio mpaka kwa Bwana Mtume, wakamwelezea. Kila wanapomwelezea Bwana Mtume anageuza uso wake. Kila wakisema huyo Ali amefanya hivi, Bwana Mtume anawapa mgongo, hataki kuwasikiliza. Na wao wanamzungukia tu, kila akizunguka na hawamwachi Bwana Mtume. Hawaoni hata ishara kuwa Bwana Mtume hataki hadithi hizo, sio nzuri, si za kweli, si ndio? Lakini walipokuwa wamelazimisha vile, Bwana Mtume akatamka maneno ambayo ni maarufu kwa Waislamu wote katika vitabu vyote: ma turiduna min Ali au madha turiduna min Ali, mnamtakia nini Ali? Tena akayazungumza, kayarudia mara tatu, mnamtakia nini Ali? Mnataka nini kwa Ali? Mnataka nini kwa Ali? Pamoja na hayo yote, walipoondoka sasa, baada ya hii yote, na akawaambia alichokifanya Ali ni haki. Hamfahamu ya kuwa Ali ma'al haqi wal haqu ma'a yaduru ma'ahu wa haythu ma dara. Hamfahamu kuwa Ali yuko pamoja na haki na haki iko pamoja naye, popote anapokwenda anazunguka na haki, haki imemzunguka namna hii. Na ndio maana hata alipouliwa anasema fustu wa rabbil Kaaba, nimefuzu mimi na Mola wangu wa Kaaba, Mola wangu mlezi wa Kaaba.
Kuonyesha kuwa maisha yake yote yalikuwa katika Al-Kaaba, na toka kuzaliwa kwake katika mihrabu mpaka kufa kwake, yaduru maahu haithuma dara, yani yaduru ma'al haqi haithuma dara. Amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, ambacho kitendo ambacho hakijawahi kutokea na hakitotokea, hakijawahi kutokea na hakitotokea. Ni muujiza. Ukuta umejengwa, ni imara, upasuke ukuta katikati apite mwanamke, hajapitia mlangoni wala hajapitia dirishani. Mama yake Ali bin Abi Talib, Fatima binti Asad alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ukuta ukapasuka, ukuta hivi, ukuta hivi, wenyewe mbele ya macho ya watu. Haukupasuka usiku wa manane, watu wamelala, alafu waanze kuhadisiana. Hapana, ni jua limewaka, na tena likasubiriwa mwezi wa Rajabu, ambayo si mwezi wa vita, ni mwezi ambao Waarabu na wasiokuwa Waarabu wanakusanyikana wote katika mji wa Maka kwa ajili ya biashara. Wote wako Maka. Kinachofanyika ni nini? Ni biashara. Hakuna aliyobeba silaha. Mwezi wa Rajabu hakuna kubeba silaha, hakuna vita. Ni miongoni mwa ashhurul hurum, miezi ambayo ni haramu kupigana vita. Ni mwezi wa biashara, ni kama vile useme mnada mkubwa kwa mwaka, mnada mkubwa kwa mwaka mzima, mnada mmoja unafanyika katika mwezi wa Rajab, kutoka Shamu, kutoka Yemeni, kutoka Madina, kutoka nchi jirani jirani, wengine kutoka mpaka Irani, Wafurusi, wote kila mmoja anabeba bidhaa yake anapeleka Maka. Ndio mnada mkubwa, matajiri wote wako pale. Biashara zingine za watumwa zinaendelea, biashara za ng'ombe, za ngamia, za kondoo, biashara za mapambo, kila aina za biashara. Mji wote wa Maka wakati ule unajaa, unafurika wafanyabiashara, na ulikuwa unapendwa mno kwa ajili ya biashara, kwa utulivu wake. Mwanamke apate ujauzito nyumbani kwake, atoke nyumbani kwake aje mpaka hapo, awakuta watu wamesongamana, wanauziana, wanapatana bei. Kila mmoja akimuona yule mama anasogea pembeni, wanamwachia njia, hajapamiwa. Njia ikawa imeachika kubwa namna hii, ni kama vile kiongozi anapita katikati, amepasua katikati, akaingia, ukuta unaonekana huu hapa, akaingia. Watu wanakimbilia kwenda kuchungulia imekuwaje, ukuta unaziba, unajifunga. Na lilivyokuwa ya ajabu, hawakupata, baadhi ya maulama wanasema hawakupata hata mawazo ya kwenda kufungua milango, na wengine wanasema walijaribu kufungua ilikataa kufunguka. Si kuna mlango ambayo huwa wanaingia unapofika msimu wa hija, wanaingia mfalme na baadhi ya watu wake aliowachagua kwenda kusafisha safisha mle ndani. So ni ukuta hivi, alafu katikati ni chumba, huwa wanaingia kwenda kusafisha. Sasa baadhi ya wanahistoria wanasema watu wote pale waliokuwepo na waliopewa taarifa ya kuja kuangalia, si taarifa zimeenea, kila aliyokuwepo kule, labda bedui anachunga, ameambiwa anakuja mbio kuja kuchungulia, kushuhudia, kama ambavyo tukio likitokea watu wanakimbia kwenda kuliangalia. Wote wale hawakupata ilhamu wala hawakupata mawazo ya kufungua ile milango ili wachungulie ndani, huyu mama anafanyaje, imekuwaje ukuta upasuke aingie ndani.
Na wengine wakasema kuwa walijaribu kufungua lakini haikufunguka, imekataa, imegoma. Na tukio hili sio la saa moja, sio la madakika. Amebaki ndani ya nyumba ile akiwa amejifungia hivyo siku tatu. Hii ni ishara ya aina gani kwa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Zimebaki siku tatu, amebaki ndani siku tatu, chakula chake, kinywaji chake, alafu ndani kule ajifungue mtoto amzae Ali bin Abi Talib, yuko ndani, hakuna aliyomuona, hakuna aliyomsaidia zaidi wale walioletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha siku ya tatu, muda ule ule alioingilia, muda ule ule alioingilia, yaani tuseme kama ameingia saa 9, saa 10, siku ya tatu muda huo anakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama ni biashara, ni kama vile watu wamesimama, wametahayari nini kinachoendelea. Sidhani kama kuna mtu bado ana hamu ya kununua wala kuuza wakati huo. Kila mtu anasubiria ni nini kitakachotokea. Mungu, tunazungumza siku zote, Mungu anapotaka kuumba, kuleta jambo kubwa la kufuatwa na wanadamu na waumini, huwa analileta kwa njia ya muujiza mkubwa mno. Huwa alileti kwa wepesi wepesi namna hii. Likiwa tu anakuja kwa njia kubwa namna hii, bado tunalumbana. Je, ningekuja kifichoni kabisa, asingejulikana amezaliwa wapi, ingekuwaje? Huyu anazaliwa hivi siku tatu, muda ule ndio Bwana Mtume na yeye anakuja njia ile ile amefuata pale pale alipoingilia mwanamke huu Fatima binti Asad, ukuta ulipopasukia pale, Bwana Mtume naye amenyokea pale pale, amesimama pale, ametizama ile eneo alipokuwa amesimama, ukuta ukaachia tena pale pa, mwanamke akatoka. Sio kutoka kwa kujibana upande upande hivi, labda tunasema ni kauchochoro, kwa hiyo hawezi kupita vizuri. Anapita amenyoka kabisa, anatembea na huko amemshikilia mtoto hapa hivi. Ina maana imeachia sana, ni zaidi ya, ni kama mlango kabisa hivi, mlango si anapita anatembea mwendo wa kawaida, sio wa kujibana kama uchochoro. Bwana Mtume ndio yuko hapo nje, na yeye akampokea mtoto. Alipompokea akampa ulimi wake. Mama huyu anasema Ali bin Abi Talib alipozaliwa kule ndani, mama huyo hakumnyonyesha, hakunyonya, hakufungua mdomo wake zaidi ya kutamka labda mambo mengine ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa ajili ya kunyonya hakunyonya. Kuufungua mdomo wake kunyonya, alianza kunyonya ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha kutoka ukajirudi ukajibana, na alama mpaka leo ipo. Hawa maadui hawa, alladhi hum fihi mukhtalifuna, hawa ambaye tuna hawa ambayo wamehatilifiana kuhusiana na habari kubwa hii ya Ali, kila wakati huwa wanajaribu kuziba ile nafasi, kuziba ile alama ile. Wamejaribu kuleta mainjinia wa maeneo tofauti tofauti, wameleta vifaa vya ujenzi vya aina tofauti tofauti, wameweza kubandika hata sio tena wa tofali au simenti, kubandika kama vile unavyoona hii hapa, labda inabandikwa namna hii ili zuie. Kila wanapojaribu kuweka teknolojia zao hizo, wakiweka tu, baada ya muda ile mwanya unatokea tu, hata nje ya makaratasi au vitu walivyoviweka, hata kama ni tiles imekandikwa vizuri kabisa, ujenzi wa kisasa kabisa.
Nchi ni tajiri, kwa hiyo inatafuta mainjinia mabingwa kuijenga Kaaba, lakini kile kiwekwa mwanya ule unatokea mpaka leo, mwanya bado upo, hujawahi kufutika. Hizi ni alama, sio nini? Yote haya nataka kukwambia jamani, shikamaneni na Ali ibn Abi Talib. Tokea kuzaliwa kwake mpaka Bwana Mtume anakufa. Lakini zaidi ya hivyo ndio wanasema huwa udhunun, Mtume ni masikio tu. Na akaendelea kulaaniwa kama nilivyosema, hakuna sahaba aliyolaaniwa. Sisi tunawapenda masahaba. Si kuna watu leo hii ukizungumza labda sahaba fulani alifanya makosa, mtu analia anasema labda umetukana sahaba. Na sisi tunawajibu hatutukani sahaba, lakini tunasema walifanya, kuna makosa walioyafanya. Hawa waliokuwa wanamlaani Ali baada ya kufa Bwana Mtume, tulikuwa ni sisi? Ilikuwa ni tabiina tabiina tabiina, kama tunavyosema tabi tabiina tabi tabiina tabi tabi tabi, sijui mpaka leo hii ni tabi tabiina wa aina gani, wa zama zipi? Wakati ni sunna iliyoanzishwa na Muawiya bin Abi Sufyan. Na maana bado masahaba wamejaa, wanaeswali misikitini 80%, 90% ni masahaba wa Bwana Mtume. Na analaaniwa Ali, sio tu Ali, analaaniwa Fatima sayyidatu nisa'i alalamin min alawwalina wal akhirin. Anazaliwa analaaniwa Hasan wal Husain sayyida shababi ahli aljanna. Maneno ya Bwana Mtume na yote wanayajua. Sasa ndio hii alladhi hum fihi mukhtalifun. Lakini sasa angalia Mwenyezi Mungu anapoendelea katika aya hii, kalla sayalamun. Allahu akbar. Hapa ndipo unapotokwa na machozi. Thumma kalla sayalamun. Unaona aya namna zilivyokaa. Kalla, si sio hivi karibuni watajua, si muda mrefu watajua. Kisha akasema thumma kalla sayalamun, tena si hivyo, hivi karibuni watajua. Zimerudiwa mara mbili. Mufassirina wetu wanaeleza kalla sayalamuna ya mwanzo, kalla si hivyo, hivi karibuni watajua. Hii ya kwanza ambayo haina thumma, watajua hapa duniani kabla ya akhera. Watajua hii hali kuwa Ali ni nani hapa duniani. Na zaidi wengine wakasema watajua wakati wanaingia katika makaburi yao. Hii ya kwanza, kalla sayalamun, si hivyo. Ni kama vile Mwenyezi Mungu anawaambia mkome, mtajua tu ukweli, mkome. Kalla kwa maana nyingine ni lugha nzito kidogo, mkome. Si mnabishana, si mnakhatilifiana, pamoja na kuwa Ali iko wazi kabisa, wazi kabisa utukufu wake aliyasema Bwana Mtume, mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, la utiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Nitampa bendera mtu ambaye Anampenda Mungu na mtume wake, na Mungu na mtume wake wanampenda. Shujaa asiyokimbia. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuelezea habari hiyo ambayo mnalumbana nayo, mnabishana nayo, ambayo ni habari kubwa mno, bila habari hiyo hamtoingia peponi, bila habari hiyo mtapotea. Inni tarikum fikum thaqalain kitab Allah wa itrati ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, hamtopotea duniani na akhera. Sasa anasema kalla sayalamun, si hivyo, hivi karibuni mtatambua. Thumma kalla sayalamun, si hivyo, hivi karibuni mtatambua. Ni hapa makaburini, ambayo jana tulisoma hadithi moja inayozungumza hivi. Hii ndio inatafsiri hii kalla ya kwanza. Mkome, mtatambua tu, mtamjua tu Ali ni nani. Ni hii hapa, wilayatun aliyun yatasaaluna anha fi quburihim. Kuhusiana na wilaya ya Ali wataulizana watakapokuwa makaburini. Hapa duniani unaweza ukaondoka hivi hivi, bado jeuri tu, bado jeuri, hutaki kutambua wilaya tu Ali, umeondoka. Lakini kaburini utamfanyia nani jeuri? Ukiwa kaburini utamfanyia nani jeuri? Imechukuliwa roho yako, huna rafiki, huna ndugu, huna jamaa, uko kaburini, utamfanyia nani jeuri? Ndio hapa sasa Mungu anakuambia hapa ndio utakapotambua. Ndio aya za mwisho kabisa ambazo tutakuja kutafsiri vizuri hizi tutakapofika. Ndio maana tunasema hii sura ina umuhimu wake, tumeichagua kwa umuhimu wake kuwajua Ahlul Bait alayhimus salam, salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aya za mwisho kabisa, ya laitani kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba. Hii ya laitani kuntu turaba ina tafsiri vizuri, thumma kalla sayalamun, ya pili, ambayo hii ni siku ya Kiyama, ni huko unaenda kwa Mwenyezi Mungu, mnahesabiwa sasa. Unakutwa amaluka habaan manthura, una chochote, amali zako zinapeperushwa kama sufi namna hii, zinapaa, hazina uzito. Kila kapu lako la sala likija halina kumsalia Bwana Mtume na ali zake ni jepesi. Ndio maana kuna hadithi ambayo nzito, watu ukisoma watu wanashtuka, lakini ndivyo ilivyo. Uswali utakaposwali, ufunge utakapofunga, sijui hiji utakapohiji, ufanye sijui nini na nini, na ukawa hauna wilaya tu Ali, ni kazi bure. Si ipo hadithi hiyo? Si ipo ndugu zangu? Inashtuaga watu, lakini ndivyo ilivyo. Kasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi Waislamu kawaida yetu ni lazima tulumbane tu, hatuko katika ile kusalimu amri. Inna Allaha yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Bas, Mungu anaumba atakavyo na ndio anachagua atakavyo. Ma kana lahumul khiyaratu min amri, hamna khiari katika yale anayoyaumba au anayataka, hamna khiari katika yale anayachagua anayafanya Mwenyezi Mungu. Ma kana lahumul khiyara, hamna khiari. Bali tunachotakiwa sisi, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allahu akbar.
Hicho tu. La yu'minuna, hawatakuwa waumini hawa hata mara moja, hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Bwana Mtume ndio hakimu katika mambo yao, katika ikhtilafu yao, katika malumbano yao, wakufanye wewe ndio hakimu wa mambo yao. Na utakapohukumu wayusallimu taslima, wanajisalimisha, hawana tena neno. Bwana Mtume akisema hivi hakuna tena. Lau tungefuata haya maneno alladhi hum fihi mukhtalifun yasingekuwepo, ikhtilafu hii isingekuwepo, na Mungu asingetupa kwa maneno haya mengine, kalla sayalamuna, mkome, sio hivyo, mtatambua, mtafahamu. Kufahamu kwake ndio hii wilayatu Ali yatasaaluna anha fi quburihim. Ukiwa kaburini unaona sasa hauna hili hauna hili, unaanza kusema ya laitani kuntu turaba. Turaba tutakuja kuitafsiri tutakapofika kule, kwa sababu hii yote inaenda ni Ali, ni Ali, ni Ali mpaka mwisho na Ahlul Bait alayhimus salam. Aliyokuwa anajiita turaba ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Na nani aliyomuita hilo jina? Sio yeye amejiita, ameitwa na Bwana Mtume. Alikuwa anapenda kulala kwenye kichaka, akiwa amechoka, ametoka katika vita, mto wake anakusanya mchanga hivi, alafu unanyanyuka kidogo, ndiye analala. Jina lake maarufu likawa ni Abu Turab. Na aya inazungumza ya laitani kuntu turaba, natamani mimi, najuta mimi, kwa nini sikuwa ni Abu Turab? Kwa nini sikuwa ni mfuasi wa Aba Turab wa Ali ibn Abi Talib? Sasa thumma kalla sayalamun, mkome, hivi karibuni pia mtajua hapa kuna dunia au kaburini na siku ya Kiyama. Ndio maana zimekuja mbili hizi. Nini Mwenyezi Mungu anachotaka katika hizi aya tano za mwanzo? Zubda katika maneno haya, zubda katika maneno tulianza jana mpaka sasa hivi ambayo tunamalizia aya tano hizi za mwanzo. Zubda yake, Mwenyezi Mungu anataka kuthibitisha na kupitisha, kuweka imara wilaya ya Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Uzito wa maneno haya, ukubwa wa maneno haya, na ikaitwa nabai, habari, kama ile aya ya tablighi. Hii ni sura ya habari. Wape habari Bwana Mtume. Habari gani? Kuwa kiongozi wenu jamani sio mwingine ni Ali. Baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume, usikimbie huku na kule, usihangaike huku na kule, ni Ali. Ndio hizi sura. Mpaka hapa tumechukua zubda ya maneno haya. Kisha baada ya hapa aya zinazofuata takriban aya 10 mpaka 11, Mwenyezi Mungu anaelezea utukufu wake katika uumbaji. Ili nyinyi mnayobishana, kwa nini mnabishana kuhusu Mungu ambaye ana ukubwa na uwezo wa kutengeneza hili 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 hili? Kwa nini hili mnalibishia? Kwa nini mnabishana katika hili? Ndio aya hizi zinazofuata. Sasa aya tano za mwanzo zinajenga tauhidi ya wilaya, tauhidi ya Mwenyezi Mungu, ya mtume wake, na hii ya tatu ambayo ni ikhtilafu. Kwa maana nyingine, hii inakamilisha ile aya inayosema hivi: atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na muwatii wenye mamlaka juu yenu. Toa iko kwa watu wangapi? Watu wangapi? Watu watatu. Toa kuhusu Mungu hatuna ikhtilafu. Jamaa, tunaenda polepole ili tumesema darasa zetu tunajifunza tafsiri, lakini pia tunajifunza kuwafahamu Ahlul-Bait, kumfahamu Bwana Mtume na maasumina alayhi salam, kwa sababu ni vizito viwili visivyoachana. Ndio maana najaribu kutafuta mpaka riwaya ili tuambatanishe matukio haya Qur'ani na Ahlul-Bait, ambayo Imam Ali anasema hauna la ilmun jamba, kama tulivyosoma juzi kwenye utangulizi wetu, na maneno mengine aliposema kuwa ana Qur'anun anatiq, mimi ndio Qur'ani yenye kutamka, yenye kuongea. Ni vitu viwili visivyoachana. Sasa toa ziko tatu. Atiu Allah, hapa hatuna malumbano kwa Waislamu wote tunamtii Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anasema namtii Mwenyezi Mungu, yoyote yule anajiita Muislamu, si ndivyo ilivyo? Hata ambaye si Muislamu, wote tunasema tunamtii Mungu, tunamtii Mungu. Hiyo ni utiifu wa kwanza, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha kaja ya pili, watiu rasul, kumtii Bwana Mtume. Tuna ikhtilafu katika kumtii Bwana Mtume, hata kama kuna vipande vidogo vidogo tunakhtilifiana hapa na pale, lakini kuhusu utiifu kwa Bwana Mtume sote tumesalimu amri. Wa ulil amri minkum, na kuwatii wenye mamlaka juu yenu. Hapa tunakubaliana, tunatofautiana. Tofauti ni ndogo kubwa, ndio hii an-nabai al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Hizi aya tano Mungu alikuwa anathibitisha hivyo, na mimi nilikuwa najitahidi kuyaleta haya ili tuyaunganishe kwa pamoja hivi. Kwa hiyo tutoke katika hizi aya tano za mwanzo, huwa tunachotakiwa ni kushikamana na wilaya, wilaya kwa Ali, wilaya kwa Ahlul-Bait. Si tusiwafanyie mzaha wala mchezo. Unapoambiwa qala Ali, qala al-Hasan, qala Fatima, qala Zainul Abidin, inamisha kichwa chako chini, usinyanyue mdomo. Usije ukamuita anayezungumza hivyo ukamuita kama walivyosema wale, yeye ni sikio tu anasikiliza tu, huwa udhun. Lakini Mungu akamwambia masikio ni bora zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo tuingie katika wilaya hii ili uone Mwenyezi Mungu anavyotulea. Hataki tuvurugukiwe, ni sisi tu ndio jeuri wetu. Ndio akaanza kueleza aliyoyatengeneza ili tuone uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuone ukubwa wa Mwenyezi Mungu, tuone kuwa sisi sio chochote. Ndio aya tutakazoanza nazo kesho, alam naj'alil arda mihadan waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Mpaka hapa. Hizi tutajikita nazo katika siku mbili hizi. Mwenyezi Mungu atupe afya na umri, tuone ladha ya kuwa katika wilaya, alafu nanufaika na haya mambo haya, ala ardhi wal jibal, mume na mke katika ndoa, unapolala subata.
Na usiku wake na mchana wake wa kutafuta maisha na faida ya jua. Sasa hapa faida ya hivi sasa unaviona vizuri ukiwa katika wilaya ya Ahlul. Sisi hatutokuwa mbali na wilaya ya Ahlul, kwa hiyo inshallah leo tutaishia hapa, kesho tutaendelea na hizi aya, tuone uumbaji wa Mwenyezi Mungu na tuone tunanufaika vipi na hivi, na tukiwa ndani ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwatii Ahlul Baiti alayhimus salam. E Mwenyezi Mungu tunakuomba, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. E Mwenyezi Mungu tunakuomba tukubalie funga zetu ziwe ni makubuli na amali zetu zote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ziwe ni makubuli. E Mwenyezi Mungu tujalie mwenye kusikiliza yaliyokuwa mazuri na tukayafuata, na ambayo sio mazuri tuweze kuachana nayo ya Rabbul Alamin. Tupe afya njema na umri mrefu, utupe afya njema na utuepushe na misukosuko. Marehemu wetu Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema, na wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awape afya njema. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.